Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Naenda kumshukuru Mungu ambaye amenipa kibali siku ya leo
I want to thank God who gave me this opportunity today
kupitia watumishi wake ambao ni wazazi wetu,
through his servant who are our parents,
wachungaji na kamati nzima.
the pastors and the whole congregation.
Ninamshukuru Mungu sana kwa kuwaongoza nao kunyosha kidole wakitunyoshea sisi
I thank them a lot for pointing me today
ili niweze kusimama mbele yenu siku ya leo.
so that I can stand in front of you guys today.
Mungu amenijalia neema kubwa,
God has given me a grace
kama na wewe pia amekujalia neema kuwa hapa.
as well as you for you to be here today.
Na chochote nitakachokisema hapa
Everything that I'll be speaking today
ni kukumbushana.
is just a reminding each other.
Unafahamu mengi na zaidi ya yale nitakayoyasema.
You know already a lot, even more than what I will speak today.
Na la kwanza ambalo nataka kukumbusha sio lingine,
And what I want to remind today is
ni kukukumbusha ya kwamba wewe ni wa thamani sana.
you are very worthy.
Wewe ni wa thamani.
You are very important.
Nitakwambia mambo matatu yanayohakikisha ya kuwa wewe ni wa thamani,
I'll give you three things that I will show you that you are very important.
pamoja na vitu vingi ambavyo vimeumbwa katika ulimwengu huu.
With everything that was created on this earth,
Mungu mwenyewe amesema viwepo,
God himself says those stuff to be
vikubwa kuliko wewe,
bigger than you.
ambavyo vingine vinafikia wakati vinaanza kuwa na akili kama mwanadamu,
And some of those stuff coming, having a mind, intelligent like a human being.
lakini Mungu amekufanya wewe kuvitawala.
May God has make you to reign over those stuff.
Amefanya mimi tuvitawale.
He has also make me to reign all over those stuff.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo wewe ni wa thamani sana.
You are very worthy.
Na hajaishia hapo tu,
He did not stop there.
akatoa mwanawe wa pekee kwa ajili yako.
He gave his lovely son,
Akaja akafa msalabani kwa ajili yako wewe na mimi.
die on a cross for you and I.
Huo usamani usiuchukulie ni wa kawaida.
That value, don't take it as an ordinary thing.
Unaweza kusema ya kuwa na mimi ninaweza kuvifanya,
You might say that I can do that too as well.
lakini kuambie siri moja yenye wanadamu wengi hatufahamu
But I can tell you one secret that human being doesn't know.
ni kusahau ya kuwa chochote chenye unakifanya ni kwa ajili ya Yesu alifanya kitu.
Everything that you do is because Jesus have done that already.
Kwa sababu ya Mungu aliweka kitu ndani yako.
Because God has placed something in you.
Kwa hiyo haufanye kwa nguvu yako peke yako.
You're not doing by your strength or power.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jema lote unalolifanya ujue ni kwa sababu kuna mbegu ya Mungu ambayo iko ndani yako,
Everything that you do, know that there is a seed that of God inside of you.
ndiyo inakuwezesha.
That seed make you continue.
Kwa hiyo mwana wa pekee tu aliyotolewa kwa ajili yetu
His only son that was given for us,
inahakikisha ya kuwa mimi na wewe tu wa thamani sana.
it's concluded that you and I, we are very valued.
Na la tatu, kuna mambo ambayo unayapitia
And the third, there's stuff that you are going through
ambayo unaweza uyaone na macho ya mwili.
and you cannot see with the physical eye,
Bwana anayatenda kwa ajili yako
but God is doing it for you
kwa sababu wewe ni wa thamani.
because you are very valued.
Ni mengi usiku na mchana.
It's a night and day.
Kuna jambo ambalo limenifundisha
There's something that has teach me
miaka miwili iliyopita kazini kwangu.
2 years past at my job.
Kuna programu ya kupima watoto macho kila mwaka.
There is a program to test the kid eye every year.
Ikaonekana ya kuwa kuna mtoto mmoja ambaye hawezi kusoma stairs.
There one child who could not read the stairs.
Yaani hawezi kuona anaonyunyua mguu kuweka kwenye stairs ya kufuata, macho yake hayafanyi kazi vizuri kufikia kiwango hicho.
This child won't be able to. This child won't be able to see the step when he's working or she's walking.
Ndugu yangu, kuna jambo ambalo limefanyika
There is something that has been done, my beloved.
kwa ajili ya mtoto huyu.
Because only of one child,
Stairs zote zilibadilishwa.
all those stairs was changed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Zilibadilishwa zikawekwa na rangi ya yellow
All those stairs changed to the yellow color so they can help this child because of only one child.
ambayo itamsaidia yule mtoto, kwa ajili ya mtoto mmoja tu. Na nikuambie kitu kimoja,
And I want to tell you another thing.
Tuna masomo pembeni yetu ambayo hayana stairs.
We have some school next to us who do not have stairs.
Wangesave zile pesa, mtoto yule anahamia ile masomo yale.
They could save those money and this child could move school.
Lakini mtoto yawezekana alisema mimi napenda hapa, sitaki kutoka.
But it might be able, this child says, I don't want to move, I want to stay here.
Na kwa thamani yake
For the value of this child, the stairs was changed.
stairs zilibadilishwa. Ni gharama kubwa sana.
It's a very pricey stuff to do.
Wewe ni wa thamani.
You are very valuable.
Ikiwa wa mwanadamu anaweza kuona mwanadamu mwenzake kuwa wa thamani hivyo,
If another human being can see another human being very valuable,
neno la Mungu linasema sisi ni wabaya,
the word of God, it says, as we are bad,
lakini tunatoa vizuri kwa watoto wetu.
but we know how to give good to our child.
Itakuwaje kwa Mungu?
How could it be to God?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wewe ni wa thamani.
You are very valued.
Kuwa kwako hapa ufahamu ya kuwa mbele za Mungu wewe ni wa thamani.
For you to be here, you are very important in the eyes of the Lord.
Nataka nikukumbushe neno lingine.
I want to remind you another word.
Ulimwengu unabadilika sana.
The world is changing a lot.
Una mambo mengi ambayo wanajaribu kubadilisha.
They have so many things that they're trying to change around.
Maandiko matakatifu, Biblia zimeshabadilishwa sana.
The word of God has been changing all the time.
Lakini nataka kusema kwa sisi wa kizazi cha sasa,
But I want to talk about this generation.
kuna msemo ya kuwa wahubiri na wainjilisti na walimu wanaofundisha,
There is a saying that the preacher and the servant of the Lord are saying these days.
unaposema dhambi sana,
When you say a lot of sins, this generation
kizazi cha sasa hakitaki kusemwe dhambi,
do not want to be speaking about sins.
wanataka tutumie neno mistake.
They want to use the word mistake.
Usitumie dhambi, kutumiwe neno ya kuwa umefanya mistake.
Don't use the sin. What they want to change it to a word mistake.
Kwa hiyo ujisikie amani.
So you can feel peacefully.
Biblia nafasi ya mistake inasema mistake.
The Bible, the place of mistakes, it says mistakes.
Nafasi ya zambi inasema zambi.
And a place of sin, it says a sin.
Kwa hiyo musitubadilishie watumishi wa Mungu
Please do not change the servant of the Lord so we can go against the word of the Lord.
ili tuweze kwenda kinyume na maandiko. Ndugu yangu ambaye ni wa thamani siku ya leo,
My beloved who are very valued today,
usikubali kubebwa na mkumbo huo.
do not accept it to go along with those stuff.
Ni ulimwengu unaobadilisha, unaotubadilisha,
It's the world that is changing this stuff, but it's not true.
lakini sio kweli. Wanataka tupelekane tu kwa kubembelezana, bembelezana, kupakana mafuta,
They want us to be just taking each other by playing each other.
lakini mwisho wa kule tunakoelekea
But to the end of where we are going,
tunajikuta sie wote tunaingia kwenye shimo.
we have found ourselves in a hole.
Kwa hiyo ninakusihi sana watoto wetu ambao mko kuma college, kuma high school na ma middle school,
For that reason, I'm pleasing you. Our children who are in college and high school and middle school,
usikubaliane na jambo hilo.
please do not accept those stuff.
Zambi ni zambi na mistake ni mistake.
Sin is a sin, and a mistake, it is a mistake.
Kujidanganya ni kujidanganya.
And to be wrong, it's to be wrong.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Acha niongezee hiki.
Hallelujah. Let me add on.
Ninajua uko hapa kule kwenye nimezaliwa mimi Kongo pale Abela,
I know you are here. Where I was born, Congo in Abela,
tumelelewa kwa mtumishi wa Mungu Mariamu.
we were raised, we were taken care by this lady, Miriam.
Na kulikuwa kuna kuja watu wengi sana,
Mary. There were so many people coming to this place.
wengi wengi wengi.
These people came to this place.
Kuna vitu viwili ambavyo ningali navikumbuka ambavyo vilifanyika pale.
There are two things that I still remember what was happened down there.
Kuna kitu cha kwanza, watu walikuwa wanakuja wanatafuta uponyaji sana wa mwili,
First one, people were coming to receive the healing of the physical healing.
na alikuwa akiombea watu wanapona, wanaenda wanapona.
And she was praying for people and people get healed.
Ikafika wakati Mungu akamwambia hapana,
It came at the point where God told the lady that stop.
ninaona mioyo ya watu inalenga tu uponyaji,
I see the heart of these people are seeking just for the healness.
hautaombea watu tena, ni kufundisha tu.
You won't pray for people anymore. It's going to be teaching only.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Alikuwa anatoa mafundisho tu ya neno la Mungu.
She was only giving the teaching of the word of the Lord.
Unapokuja kwa ajili ya mafundisho hayo
And when you are coming for those thoughts or teaching, and then you are You are weak.
na wewe ni mdhaifu, Unafundishwa na unarudi nyumbani.
And you be taught and go home.
Wengi walikuwa wanashuhudia uponyaji wanapofika nyumbani,
People were testifying the healing when they get home.
na wengine wakiwa njiani.
And some of them was also testifying when they're still in the roots.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na wewe upendezwe na neno la Mungu kuliko yote siku ya leo.
Be seeing the word of God more than anything that you can see.
Magonjwa yote na shida na taabu, Bwana atatuzidishia kwa kutuponya.
All the sickness, the trouble, and God will add more by healing us.
Haleluya!
Praise God.
Jambo la pili, alikuwa anazungumza, watu walikuwa wakija, unaona mtu anapanga safari,
And the second thing, you see people plan a journey.
ninakwenda kumuona mtumishi wa Mungu Mama Mariamu,
I'm going to see the servant of the Lord, Mary.
lakini nina shemeji yangu anaitwa Dorcas Mwenebitu,
But I have my brother-in-law or my sister-in-law, she's calling Dorcas Mwenebitu.
nitapita kwake kumsalimia.
I'll pass over to say hello.
Ulikuwa ukipanga mpango huo,
When you are planning that kind of thing, your travel will be done.
safari yako inakufa. Ukifika pale ulikuwa umuone.
When you get there, you won't see the lady.
Walikuwa wanaita kuja na njia hizi, umekuja na njia mbili.
They were calling, come on two ways. You come on with two planes.
Kwa hiyo ukija na njia mbili ulikuwa unarudishwa nyuma
When you come with two planes, you have to be taken back
mpaka upange safari ya kuelekea pale, bila kupanga mahali pengine na lingine la kufanya.
until you got to replan again just to come see this servant of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulikuwa ukubaliwi kupita kwa ndugu yako hata anaishi pale Abela kumsalimia.
They won't accept you to go to your beloved to say hello.
Mnaweza kutana, mnasalimiana, lakini kupanga leo naenda kumuona yeye ulikuwa ukubaliwi.
You can meet each other and say hello. But to plan today, I'm going to see them. They did not accept that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na mimi ninakutakia leo usi umekuja na njia mbili.
I'm wishing you do not come with two ways.
Yawezekana umekuja na kudai madeni.
It could be you came here just to ask for your money or someone borrow money.
Yawezekana umekuja siku ya leo
It could be you came today
na kuomba appointment ya kushonesha libaya.
just to ask an appointment so they can sew your clothes.
Yawezekana umekuja leo na mpango wa kufanya appointment ya kuuliza marowe.
Could be you came today to ask them to have an appointment to asking for the chikwanga.
Ndugu yangu, utapoteza kimoja.
You will lose one thing, my beloved.
Njoo kwa lengo moja tu.
Just come with only one plan.
Sikiliza nini ambacho Mungu anataka kwako.
Listen to what God wants from you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa sababu hatujui ni kipi kinachotunyang'anya kile ambacho tumekipokea.
Because we do not know what is going to take away what we have been received.
Yawezekana ulikuwa unalifanya ni la kawaida tu.
Maybe you can take this thing as an ordinary thing.
Niambie, mtu amemaliza kusikiliza neno,
Imagine someone has finished listening to the word,
alafu nakena kumwambia ile 1000 yangu mbona hujanipa?
and then I'll go to tell them my $1,000 you haven't not given me.
Eh bwana, imekawa.
You have hold on for so long.
Nipe pesa zangu.
Please pay me back.
Huyu mtu patatokea nini hapa?
This person, what could happen here? What can happen here?
Nilinde nikulinde.
Protect me so I can protect you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kumbuka hilo ya kuwa si vyema kuja hapa na njia mbili.
Remember, do not come here with two ways.
Kuja kwa ajili ya lengo la kumwabudu Mungu,
Come here with only one plan to worship God, to glorify God, and to listen his word.
kumtukuza Mungu na kusikia neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Naomba tusome andiko ambalo litatuongoza siku ya leo.
Let us read the scripture. The scripture that is going to lead us today.
Kitabu cha Esther
The book of Esther.
sura ya 4.
Esther 4.
Sura ya 4 mstari wa 11
Esther 4, verse 11. Chapter 4, verse 11.
hadi 16.
Until to 16.
Kitabu cha Esther
The book of Esther,
sura ya 4
chapter 4,
mstari wa 11 hadi 16.
verse 11 to 16.
Ambaye amejaliwa kupata andiko atusomee haraka.
If you have received, please read for us.
Nitaomba apewe microphone haraka tafadhali.
Tutasoma kitabu ya Esther sura 4 mstari wa 11 hadi 16 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani, wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapo watokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutakwenda kuzungumzia neno
We're going to speak the word,
linalosema uko wapi
where are you and what are you doing?
na unafanya nini? Jitambue.
Identify yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Uko wapi na unafanya nini?
Where are you and what are you doing?
Jitambue.
Identify yourself.
Nataka niseme neno moja kwa wimbo ambao Ebeneza wameimba,
I want to say one word to the song that Ebenezer just sing.
kwa mtini jifunzeni. Kwa mtini jifunzeni.
To the tree lane.
Wimbo huo watu wengi wanashindwa kuelewa, sijui ni kwa sababu yawezekana ya kuwa maandiko yanawachanganya kidogo.
Some people do not understand this song. Maybe the word is a little bit confused them.
Lakini nataka kuambia ya kuwa
But I want to tell you this.
mtini unaosemwa hapa ni taifa la Israeli ambalo limesambaratika kwa miaka mingi,
The tree that has been saying here, it's the nation of Israel that have gone everywhere for so many years.
lakini mwezi wa tano
But in May 14th,
tarehe 14 mwaka wa 1948 48 ndipo likatangazwa kuwa taifa,
1948, that's when it was pronounced to become a nation.
na ndiyo matawi yanayosemwa yaliyochanuka.
And those are the branches that was pronounced.
Bwana Yesu asifiwe. Yatakayochanuka. Sasa matawi hayo, mti unapochanua, tutambue ya kuwa wakati wa kurudi kwake Yesu Kristo uko karibu.
Those branches, when the trees start giving branches, let us know that the coming of Jesus Christ is coming.
Haleluya, haleluya.
Praise God. Hallelujah.
Na sisi kama gisi taifa la Israeli linavyozingirwa na maadui,
As the nation of Israel is surrounding by enemies,
siku zote maadui wanataka kuliangamiza litoweke kabisa, lifutike.
all the time the enemy wants to erase the Israelites.
Na ndivyo adui ametuzunguka na sisi kanisa, ametuzingira ili atuangamize, lakini tusimame imara tukihakikisha ya kuwa na mataa yetu yanawaka, kwa sababu ndipo tutakapohesabika
That's exactly how the enemy is surrounding us, the church is surrounding us so they can destroy us. But let us stand firm to make sure our lamp is light up. That's when we'll be counting on.
katika hesabu ya wale wanawali watano ambao walikuwa wenye hekima wenye akili, waliobeba mataa yao yakiwa yana mafuta ya ziada.
We will be counting on those five virgins Those have the wisdom, intelligent ones, the one took the lamp, had oil in it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nimesema uko wapi
I say, where are you?
na unafanya nini?
And what are you doing?
Jitambue.
Identify yourself.
Unasema namna gani Baba Dina hivi na wenye ameleta vinamaanisha nini?
Oh, and then I know you start saying what Baba Dina trying to say here.
Ndugu yangu, mtu akikuuliza uko wapi sasa hivi,
My beloved, someone asks you, where are you right now?
utasema ya kuwa uko kanisani.
You tell them that I'm in a church.
Ninasema uongo? Hata na mimi nitasema niko kanisani.
Even myself, I'll say I'm in a church.
Mtu akiniuliza unafanya nini,
If someone asks me, what are you doing?
niko kwenye madhabahu na hubiri, na wewe uko kanisani huku unanisikiliza.
I'll say I stand on altar preaching. And you are sitting there listening to me.
Lakini nataka nikurudishe nyuma kwanza kidogo.
But I want to bring you back a little bit.
Naomba mtu haraka haraka, watu mchukue ma microphone tafadhali na Biblia zenu.
I want people to take a microphone and their Bibles.
Ninakwenda muhighway.
I'm going in the highway.
Mtu mmoja tusomee kwenye Mathayo ya 21.
I want someone to read in the book of Matthew, Matthew 21, chapter 21,
Atatusomea mstari wa 28 hadi 31.
verse 28 to 31.
31 atasoma A tu, hautaenda B.
31, you're only going to read it A, not B.
Kuna mwenye amepata?
Is anyone?
Mathayo 21, 21, tafadhali, 21.
The book of Matthew 21,
28 hadi 31 A.
28 to 31a.
Tunasoma Mathayo 21 mstari wa 28 hadi 30. Katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu, naenda bwana. Asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Umemaliza 31A?
Pastor, did you finish 31a?
Samahani, sikufika toreo. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Yawezekana na mimi na wewe tunajihesabu ya kuwa tumeenda tuko kanisani,
Could be you and I, we count ourselves that we went to church today.
lakini Mungu anapotutizama anaona kwenye unakaa hakuko mtu.
But when God is see, look on us, he sees there's no anybody.
Yawezekana ulisema hapana
Could be you say yes.
Bwana alipokuambia uende kufanya kazi shambani,
When God told you go to do the work in an area,
lakini moyo wako ukafanya kazi tena ukabadilisha ukaenda.
and you went and you changed your mind.
Lakini tena yawezekana ulisema nitaenda,
And it could be possible you say, I will go.
na yawezekana ukachukua mpanga ukatoka nje eti ninaenda,
And you took your machetes and you say, I'm going.
lakini kule ukaelekea mahali pengine.
But there, when you get there, you went to the different direction.
Nataka nikukumbushe hapa, Mungu anatuuliza mimi na wewe,
I want to remind you. Here, God is asking you and I, where are you?
uko wapi na unafanya nini?
And what are you doing?
Ujitambue.
Identify yourself.
Wakristo wengi tumekubali eti tunaenda, lakini hatukwenda.
A lot of Christians, we accepted that we are going, but we didn't go.
Miili yetu inaonekana ya kuwa imeenda kabisa,
Our body shows that we go,
lakini Mungu anapotutizama ndani yetu kuna mambo mengi yanayoonekana hakuna connection na Mungu.
but when God sees us, inside of us, there's so many things that there's no connection with God.
Kwa hiyo ni wakati wa mimi na wewe tujitambue.
It's a time for you and I to identify ourselves.
Je, tumekwenda kweli au bado?
Is truly we go, or we haven't not got yet, or we are just lying.
Au tumedanganya? Na Mungu hatuwezi kumdanganya.
And God, we cannot lie God.
Mungu hazeekiwi.
God, he cannot be mocked.
Chochote tupandacho mimi na wewe ndicho tutakachovuna.
Everything that we're doing, everything that you plant, that's what you're going to harvest.
Haudanganyi ya kuwa umeenda na ukwenda, alafu utavuna ya kuwa ulienda.
You cannot lie that you go and you didn't go. You cannot harvest what you did not go.
Kwa Mungu sio hivyo.
And God is not like that.
Utavuna ya kuwa ukukwenda, hiyo umeufanya kwa siri.
You will harvest what you have planted by secret.
Kwa hiyo jikague mwenzangu, uko wapi na unafanya nini?
Identify yourself. And where are you and what are you doing?
Ujitambue.
Identify yourself.
Shituka.
Wake up, wake up.
Shituka, hacha kuendelea na safari.
Do not go with the journey.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunajua habari za Adamu na Eva.
We know the news of Eve and Adam in the book of Genesis,
Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 hadi 10.
chapter 3, verse 9 to 10.
Pamoja na kuwa tunasema wahubiri wengi ya kuwa Adamu
Even though there are a lot of preachers saying Adam,
alisukumia mzigo wote kwa mke wake.
he pushed all the burden to his wife,
Mke wake Eva naye akatwisha nyoka.
and Eve reversed to a snake.
Lakini tusome Mwanzo 10 na 3:8 hadi 10 nasemaje?
Let us read Genesis chapter 3, 9 to 10.
8 nasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. 9 inasema Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? 10. Bwana Yesu asifiwe. Hii 10 ndo nataka unisikilize.
Praise God. 10, I want to listen.
Akasema hivi, nilisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nika.
He answered,
Bwana Yesu asifiwe.
I hidden myself.
Alijitambua.
He identified himself.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimuuliza uko wapi?
God asked him, where are you?
Akasema nilisikia sauti yako Bwana, na nilipojiangalia nikakuta mie sio ule mwenye uliacha ndani ya Eden.
He said, I heard your voice. And when I identify myself, I'm not the one you live there.
Kwa hiyo sikutaka kukutana na wewe nikiwa mahali hii.
I did not want to meet you the way I am naked.
Nimejificha.
I have hidden myself.
Uamuzi unabaki kwako Mungu.
The decision is to you, God.
Wewe uko wapi?
Where are you?
Mbona unasema uko sawa?
Why you are saying you are right?
Mbona unarizika na hali ulio nayo?
Why you are very comfortable in your zone?
Uko wapi?
Where are you?
Sema ukweli.
Say the truth.
Mbona umejificha?
Why are you hiding yourself?
Lakini watu wakikuuliza unasema niko sawa.
When people are asking you, you say, I'm right.
Ndugu yangu, huu ni wakati wa kujitambua.
My beloved, this is the time to identify ourselves and know where you are located and where are you doing the place you are located.
Ujue uko wapi kwanza na unafanya nini uliko. Ujitambue.
Identify yourself.
Yawezekana uko mahali sahihi au uko kwenye njia sahihi.
It could be possible you are not in the right way.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunazo habari za Kaini na Abel.
We have the news of Cain and Abel.
Kuna mambo tunayaona ndani ya Kaini na Abeli.
We see the news of these two friends, people.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 utaona maandiko pale.
The book of Genesis 4, chapter 4, verse 6. You see the scripture there.
Mstari wa 6 unasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana?
The verse 6 says,
Kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana?
the Lord said to Cain, why is your face angry?
Kwa lugha nyingine, yawezekana Kaini aliyokuwa akionekana kwa nje
In other words, Cain, who was seeing in a physical life, is not the way he was looking inside.
sio alikuwa kwa ndani. Kaini aliyokuwa kwa ndani sio alikuwa kwa nje.
Cain who was inside is not the way he was looking outside.
Haimaanishi ya kuwa Mungu alikuwa hamuoni Kaini, lakini alikuwa anaona malengo yake anayoelekea siko pazuri.
It doesn't mean that God did not see Cain. But he was seeing his plan. The plan that he was planning wasn't too good.
Inamaanisha ya kuwa alikuwa anamuuliza, nini unataka kukifanya?
What are you planning to do?
Ukitaka kutenda vema si utakubalika?
If you want to do good, you'll be accepted.
Tenda vema.
Do good.
Uso wako umekunjamana na moyo wako pia hauna dhamira nzuri.
Your face has been angry. And your heart, it doesn't have a good deed.
Uko wapi Kaini?
Where are you, Cain?
Una nafasi ya kubadilika, una nafasi ya kugeuka, una nafasi ya kujitambua.
You have a place to change. You have a place to change. You have a place to identify yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kabla hujatenda kosa, kabla hujatenda dhambi, uso wako umekunjamana.
Before you have done any wrong, before you have done any sin, your face has been angry.
Tunaweza ona unafurahi, tunaweza ona unatabasamu, lakini moyo wako umekunjamana.
We can see that you are happy. We can see that you are laughing, you smile, but your heart has been angry.
Unayo malengo mabaya, unataka ua, unataka fanya jambo baya.
You have a bad plan. You want to kill. You want to do bad, wrong stuff.
Badilika, una nafasi.
Change, you have a place.
Una nafasi ndugu yangu.
You still have a place.
Mimi na wewe tuna nafasi.
You and I will still have a chance.
Uko wapi?
Where are you?
Unafanya nini?
And what are you doing?
Jitambue.
Identify yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mstari wa 9 Kaini akaulizwa, akaulizwa na Mungu.
Verse 9, Cain was asked. He was asked by God.
Kaini akajibu.
Cain replied.
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
God told Cain, where is your brother Abel?
Mungu anakuuliza mimi na wewe, yuko wapi ndugu yetu?
God is asking you and I, what is your beloved?
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao Mungu anatudai katika kwaya.
Praise God. The people that God is asking us in a choir, there's a person that God is asking you for.
Je, kuna mtu mwenye Mungu anakudai? Naomba tuna nafasi katika kanisa, katika chumba cha maombi, kuna mtu ambaye Mungu anatudai?
We still have a chance in a church, in a prayer room. There's a person that God is asking us.
Bado sisi tuna neema, angali hai, lakini mbele za Mungu hayuko, kwa sababu roho yake haioni tena, hajafa katika mwili.
We still have a chance. He's still alive. But in front of God, they're not there anymore because their heart is not seeing. They haven't not died physically.
Tuko na nafasi ya kumrudisha.
We have a chance to bring them back.
Mbona unasema haujafanywa mlinzi wa mtu huyo?
Why you're not being
Ndiyo majibu Kaini aliyosema, haujanifanya mlinzi wa ndugu yangu, mimi sijakuwa security wa ndugu yangu.
that's the response that Cain had. You have not make me a protection of my brother. I won't be a security of my brother.
Kuna ndugu yako ambayo Mungu anamtafuta, alikuwa pembeni yako katika huduma, katika maisha yako ya kila siku.
You have your brother, and God is looking for him. He was next to you in the ministry, in the everyday life.
Yuko wapi?
What is this person belong to?
Hajafa katika mwili, lakini roho kuwa hayuko pamoja nasi mahali hapa, hayuko pamoja na katika huduma.
He's not dead yet, but the heart is not along anymore with us. He's not us again in the ministry.
Ni wakati tumtafute, ni muda huu.
We want to look for him. With the time, my beloved Christian, my beloved Christian, you have to identify yourself.
Mkristo, Mkristo, jitambue, uko wapi na unafanya nini?
Where are you and what are you doing?
Tuko wapi na tunafanya nini?
Where are you and what are you doing?
Tumgeukie Bwana.
We have to turn to God.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Gehazi aliulizwa na Elisha. Gehazi akaulizwa na Elisha, eti ulikuwa wapi?
Gehazi was asked by Elijah, Elisha, where were you?
Utasoma Wafalme wa Pili mstari wa 5 pale 25 na 26.
You can read the first, second King, verse 5, 25 to 26.
Aliulizwa ulikuwa wapi?
Where were you?
Unafikiria ya kuwa moyo wangu haukwenda pamoja nawe kule kwenye alipokugeukia ule mtumishi wa Mungu kukulaki?
You did not think my heart did not go along with you. Where were you?
Gehazi alijibu namna gani?
Gehazi was replied,
Mtumishi wako hakutoka hapa.
your servant did not live here.
Hapana.
No.
Na wengi tunajibu hivyo.
We responded here the same way.
Mbona nimesikia mnagombana na fulani? Mimi niko sawa, mwende mumuulize yeye.
But I heard that you guys are fighting. No, go ask them. I'm fine.
Toka uliko. Mungu anauliza uko wapi?
Leave the place you located. God is asking, where are you?
Tuna nafasi ya kubadilika.
We have a place to change.
Usidanganye.
Do not lie.
Gehazi akafanya dhambi mbili.
Gehazi was do two sins.
Alienda kudanganya kule, akaja akadanganya pia mbele ya mtumishi wa Mungu.
He lied there. And he also lied in front of servant of the Lord.
Kilichomfuata kila mmoja anajua, na kwa ubaya zaidi, akikuishia kwake tu, dhambi ambayo imechukua na vizazi vyake.
What came next? Everyone know. And more wrongly, he did not go only to himself. The sin that took even his generation.
Ndugu ya uko wapi na unafanya nini?
My beloved, where are you?
Jitambue.
Know yourself.
Moyo wa Bwana umekwenda na wewe kule unakokwenda ukijificha.
The heart of God has gone along with you. You have been hiding.
Moyo wa Bwana ulikwenda na wewe, hata unasema uko sawa, hata unasema una shida, hata unasema wewe ni mzima, lakini unayo shida.
God went with you. Even though you say you are fine. Even though you are saying you have no problem. Even though you say you are fine, but you have a problem.
Jitambue siku ya leo, umgeukie Bwana katika jina la Yesu.
Identify yourself today and a change, return to God in Jesus' name.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nitaomba binti yangu Kereni
I'll ask my daughter, Karen,
aniletee ubao wangu wenye uko pale.
bring me my board.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa dakika zenye nabaki nazo,
With the minute that I have left,
ninataka nitumie anisaidie kuhubiri. Nitaomba
I'll ask Sister Lehila to come help me here.
ila nitaomba usimame hapa mama
Sister Leila, I'll ask you to stand here.
Kereni, na wewe usimame hapa,
And Karen, I'll ask you to stand here.
na nitaomba ushike hivi.
And then I'll ask you to stand here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hivi kidogo kama hivi. Haleluya. Nina matumaini mtasoma haya yaliyo hapa.
Hallelujah. I'm sure you can see what you are seeing here. You can read.
Down a little bit. Down the side. Put this side, down this side, down. Naona mnaweza mtachoka kidogo, lakini ndo kazi ya wahubiri.
I see you guys going to be tired.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitaomba mtu mmoja atusomee andiko la Luka 14.
The Luke verse chapter 14.
Luka 14 mstari wa 16
Luke 14, 16, verse 16
Tunasoma Luka 14 na mstari wa 16.
hadi 24.
to 24.
Akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza akamwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamee. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamee. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, hayo ulioagiza.
Asante baba, asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ya, maneno tunayafahamu mimi na wewe.
We know those words.
Nilipokuwa ninaandaa mahubiri haya,
When I was preparing this preaching,
roho yangu ilinisukuma sana kuandaa kichapo hiki.
my heart sent me to prepare this drawing.
Kichapo hiki alichokiandaa ni binti yangu Kere. Nilimpa mawazo tu akanitengenezea.
This drawing, who prepared this is my daughter Karen.
Hii ni maono yaliwahi kuja kwenye maombi siku moja.
This is a vision that came one time in a prayer section.
Karibia miaka kadhaa yenye imepita huko.
Past years.
Na maono hayo yalikuwa ya kuwa watu wako katika highway.
This vision is saying that people were in a highway,
Lakini watu hawatambui ya kuwa wakati wa kuexit umeenea.
but people don't realize that we have to exit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wakati wa kuexit, ndio maana nimeandaa hiki hapa.
The time of exiting, that's why I prepared this
Hapa. Bwana Yesu asifiwe.
here. Praise God.
Wengi tunapatikana huku.
A lot of people, we find ourselves there.
Ndani ya kanisa wengi tunapatikana huku.
In a church, we find ourselves there.
Lakini wakati wa kuexit umeenea.
But the time of exiting have reached.
Alameda yetu kila mmoja anaijua.
And the Alameda exit, everyone knows it.
Highway 225.
Highway 225.
Ndugu yangu, wakati wa kuexit unauandaa ukiwa huku.
My beloved, the time of exiting or exit, you prepare when you are on the back there.
Huyu anataka kuexit huyu.
This person want to exit.
Mnaona itawezekana?
Did you see if it's possible this person to exit?
Huyu anataka kuexit huyu.
This person trying to exit.
Huyu.
That person, is it possible?
Itawezekana? Wapendwa, muangalie busy,
My beloved, see how busy it is.
muangalie, angalia.
See. See.
Na huyu anataka kuexit.
This person want to exit.
Sasa atafanya ajali kwa huyu mwenye yuko muexit sahihi.
It's going to cause an accident with the person is on exit.
Mwenye anataka kuexit vizuri anaanza kutengeneza njia huku.
The one who want to exit well, they start preparing the way on the back.
Au huyu akitaka kuexit haitawezekana.
This person, if you want to exit, they can't.
Huyu akitaka kuexit haitawezekana.
That person, if you want to exit, they can't.
Mwa hii mistari mimi na wewe tuko wapi?
In these lines, you and I, where are you?
Tuko wapi mwa hii mistari?
Where we belong to in those lanes, we have to be there.
Tunahitaji kuwa hapa kwa sababu wakati wa kuexit upo, umetimia.
Because the time of exiting,
Mfalme ameandaa karamu yake kwa ajili ya mtoto wake.
The God has prepared for his son.
Mtu aliandaa karamu, kila kitu akatengeneza, kikawa tayari, kila jambo likawa tayari, chakula.
He has prepared a celebration, and the celebration was ready. Everything was well prepared.
Mfalme wetu ambaye ni Yesu Kristo sasa ametuma kwa waalikwa eti waje.
And our King is Jesus Christ. And inviting people come.
Watu tuko bize, tumeoa.
We are people, we are busy in the highways.
Watu tuko bize, tumenunua mashamba.
We are busy, we are buying houses.
Watu tuko bize kwenye malaini haya. Ni wakati wa kuexit.
We are busy in this lane. It's the time to exit.
Karamu iko tayari.
The ceremony is ready.
Unafanya nini kwa hii line?
What are you doing on this lane?
Na wewe uta exit Alameda.
And then you have to exit on Alameda.
Huku unafanya nini huku?
What are you doing?
Uta exit Colorado Boulevard.
You want to exit Colorado Boulevard?
Huku unafanya nini huku?
What are you doing up there?
Unahitaji kuja hii ndo line yako ili uweze kuwa salama zaidi.
You have to be to the last lane so you can be more safely.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Msaidizi au yule mfanyakazi
The preparation of the ceremony,
alikosa, alikuta wote wako busy, wanatangatanga, na sisi tumekuwa busy.
he found all the people were busy. They were just going around. And as we are also busy, it's time to exit.
Ni wakati wa kuexit. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Esther hakujitambua ya kuwa ameingia ikulu, ya kuwa nafasi yenye ipo kuna kitu ambacho Mungu ametaka kwake.
Esther did not identify herself. She did not know that she's already in the palace. That the palace, that the place she belonged, there's something that God wanted from her.
Akajisahau kabisa.
She was forget herself.
Ukimwangalia Esther utamuona ndani yake mfano wa kanisa.
When you look at Esther, you will see like the example of the church. When you look, well, if you look Mordecai, if you look him well, you will see that inside of him the example of the Holy Spirit.
Ukimwangalia Mordekai, ukiangalia Mordekai vizuri, utaona ndani yake mfano wa Roho Mtakatifu. Ukimwangalia Asuero, ukimwangalia Asuero, utaona ndani yake mfano wa Yesu Kristo.
If you look at Asuero, if you look at Asuero, you will see inside of him the example of Jesus Christ.
Ukimwangalia Vashti, Vashti ukimwangalia vizuri utamuona ndani mfano wa taifa la Israeli
If you look and then Vashti, the Vashti, you will see inside of them the example of the nation of Israel.
ambalo hawakujitambua.
They did not identify themselves. They did not identify themselves.
Hawakujitambua taifa la Israeli. Wokovu ukahama kwa mataifa.
And then the salvation changed to the nation.
Sasa na sisi kanisa tumejisahau kama Esther alivyokuwa amejisahau, lakini Roho Mtakatifu bado yuko hai.
And as the church, we have forget ourselves. Exactly the same way Esther was forgetting himself. But the Holy Spirit is alive.
Roho Mtakatifu bado yuko hai, ambaye ni mfano wa Mordekai.
The Holy Spirit is alive. And then it's the example of Mordecai.
Anazungumza na sisi ya kuwa wakati wa exit unaenea.
He's speaking on us. It's the time of exiting is ready.
Toka kwenye laini hii, toka hapa, toka hapa.
Leave from that land. Leave from that land.
Laini yako ni hii, na unahitaji kuiandaa mapema, na Mungu wa mbinguni atubariki sote.
Leave from that land. Your land is this one. And then you want to prepare that well. And then may God bless us.
Amen.
Amen.